Kwa wilaya ya Ngara kama ulivyoeleza kwenye press yako hii, ni kweli kuna mipaka minne, na tukilinganisha kwamba wilaya ya Ngara na wilaya zingine ambazo zina mipaka, tunaona Ngara ni kama imelala, hasa ni kwenye masuala ya masoko. Mfano tukienda mkoa wa Geita tunaona wao wana masoko makubwa. Ukienda Shinyanga wana masoko makubwa kiasi kwamba majirani kama Rwanda na Burundi wanalazimika kwenda kuchukua mizigo pale. Lakini ukiangalia soko ambalo limejengwa Rusumo na soko ambalo kwa sasa linaendelea ujenzi Kabanga, ule ukubwa wake ukilinganisha na masoko ambayo tunatarajia kwamba yahudumie nchi zaidi ya moja, unakuja kuona ni masoko ambayo yanaonekana ni madogo. Je, endapo utapewa ridhaa hii utapanua utasukuma ajenda ya kupanua masoko yale ama utafanya kitu gani ili hawa watu ambao wanatoka kwenye mataifa jirani wasitoke moja kwa moja wakapita wilaya ya Ngara wakaenda sehemu kama za Katoro, wakaenda sehemu kama Kahama kufata mizigo, na badala yake waichukulie kwenye masoko ya hapa hapa, kwa sababu pia naamini umeyatembelea masoko yale, unajua ukubwa wake.
Juzi tu nilikuwepo Rusumo, nilikuwa kwenye soko la Kahaza pale, nilifika kama sehemu ya kutembea. Jana nilikuwepo soko la Kabanga pale. Mimi binafsi kwa maoni yangu ninadhani yale masoko yalistahili kuwa ni masoko ya sisi watu wa Ngara kuweza kutumia kwa matumizi yetu ya kawaida. Yaani yale yalikuwa ni sawa sana masoko yetu, tuseme soko la Ngara mjini, yani ibidi yawe katika standard ile pale. Soko la kimataifa, soko linalokuja kucompete na Kariakoo, halipaswi kuwa soko la modality ile. Lakini ujenzi wa soko la kimataifa basically lazima uambatane na ubunifu wa namna gani unaweza kuchangamsha uchumi ukaweza kufanyika pale. Ndio hiyo nimekuambia swala kifo la bandari kavu basically najua kwamba yani litakuwa linagusa maeneo tofauti tofauti. Yale masoko pamoja na udogo wake, kama tutaendelea na hiki tunachoendelea nacho sasa hivi, aina hii ya uwakilishi ambao tunauona, bila kuhakikisheni kwamba yale masoko yatabaki yakiwa ni magofu, hakutakuwa na uchumi utakaofanyika pale. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba kama tutapata ridhaa, tutakuja na mkakati ambao nadhani utakuja kusaidia kuweza kuyakuza na kujenga masoko ya kisasa yanayoendana na hadhi ya soko la kimataifa. Mimi najisikia kidogo unyonge kidogo kusema soko la kimataifa katika, lakini naliona katika local standard. Kwa hiyo nadhani ni swala tu la kuishauri serikali vizuri, ni swala tu la kupeleka hoja na ajenda kwa serikali. Na mimi nawahakikishieni, nimefanya kazi na baadhi ya viongozi wa serikali. Serikali yetu ina viongozi wasikivu sana, ina viongozi wasikivu sana, kwamba ukienda na jambo ambalo liko sawa sawa na ukapresent katika namna iliyo bora, hususan kwa sisi wanadiplomasia ndio uwanja wetu wa nyumbani, ukipresent katika namna iliyo bora ni kwamba lazima litaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Hiki kinachoendelea kwa sasa hivi bado kinahitaji msukumo kutoka kwa wawakilishi, na hapo ndipo sisi tunapata, mimi binafsi ninaibuka na kusema kwamba ninaona kuna ombwe la uongozi mahala fulani, ninaona Mheshimiwa Rais anahitaji kupata support, kupata jicho la ziada kutoka wilaya ya Ngara litakalomsaidia kuweza kuibua baadhi ya mambo. Kwa hiyo ni swala la kuendelea kumwomba Mungu, Mwenyezi Mungu akitusaidia, Chama cha Mapinduzi kikaniamini, kikanipa ridhaa hiyo, na wananchi ambao ninaamini kwamba nadhani nikipewa ridhaa na Chama cha Mapinduzi inawezekana nikaja nikawa ni mmoja wa wawakilishi ambao tutapata uungwaji mkono mkubwa zaidi. Nadhani tutakuja kuleta mabadiliko ambayo hayapimiki kwa wilaya ya Ngara. Kwa hiyo nadhani nitakuwa nimekujibu vizuri.